Mambo vipi mwana SnS popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na hawa ndugu zangu wawili, DJ Sma pamoja na Jimmy Chansa. Sma umekuwa ukimuona na kumsikia mara nyingi tu kupitia vipindi vyake vya Fuse. Lakini Jimmy yeye pamoja na kwamba ni daktari, mwanamuziki, lakini ni mfanyakazi vile vile. Ndio maana suti aliyoivaa hapo hatari kweli kweli. Hii ni rangi gani hii? Make maroon, yeah.
I think ni maroon.
Hatari sana. Mzee umepotea.
Asante. Nipo.
Uko wapi Jimmy?
Nafanya shughuli zangu kwa sababu
Ehe. Mtumishi wewe.
tunazeeka pia. Tunazeeka kwa sababu tunafanya shughuli za watu, tunafanya kazi za watu, tunafanya kazi binafsi, lakini bado tunafanya mambo yote ambayo yanaturuhusu kukutana kama actually hata I think nitafanya album mwaka huu.
Okay. Mhm. Studio unaingia kurekodi lakini.
Nice.
Jamaa unajigawaje?
Can't wait to tuipiga review hiyo.
Nitafanya album mwaka huu.
Jimmy bana anafanya vitu vingi sana, lakini kikubwa zaidi ambacho huwa anawasurprise watu wengi ni upande wake wa academic kule, au sio? Sababu unakumbuka mimi na Sma tulienda juzi sehemu, kuna presentation kwa naifanya. Baada ya kuongea kuna mmoja akasema, yeah, I say, wewe ni DJ. So wengi wanawachukuliaga wanamuziki na ma DJ, yani watu fulani wasiojua vitu.
Wana maisha yao wenyewe.
Kwa hiyo wakiwasikia wewe Jimmy na Sma mkiongea vitu vizito kama mjadala wa Ukraine na Russia ambao tunaenda kuendeleza leo tena, basi huwa inawashangaza sana watu kwamba kwa sababu wana hiyo stereotype kwamba wanamuziki wengi ni dropouts, school dropouts, wameacha shule, wameishia njiani.
Right.
Lakini sio, kuna watu wana akili sana kama of course nyinyi kina Bill Nass, ukikaa naye yani anajenga hoja vizuri.
Of course, sure.
Kwa hiyo ni stereotype ama ni imani ambayo inabidi watu waiondoe kichwani.
Na sio kuacha tu shule, wanachukuliwa kama watu wamefeli maisha, so wamekimbilia upande huu,
Yeah. Upande ule.
Burudani.
unaona. Lakini kama ulivyosema, it's possible kwamba mtu ukawa na uwezo aina tofauti tofauti, una akili lakini unafanya hivi vitu kutokana na mapenzi.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. So mara ya mwisho nimekutanisha nyinyi wawili hapa kwa muda mrefu sana,
Mwaka
Last year.
lakini bado zinatazama hizo interview kwa sababu vita zinaendelea.
Yes.
Vita inaendelea ya Ukraine na Russia. Kuna vitu vingi sana vimetokea. Tarehe mwezi wa pili mwaka 2022 ndipo ambapo Ukraine ilivamiwa na Urusi. Kwa hiyo sasa hivi tuna siku 500.
500 na zaidi.
Ni muda mrefu sana.
zaidi ya mwaka na nusu.
Mara ya mwisho unakumbuka Sma alisema vita itachukua muda gani? Watu wamekuwa wakimwambia sana Sma kutoka discussion. Sma alisema kwamba vita havichukui nadhani less than a month alisema.
It's true.
Yeah.
Yes.
Unakumbuka lakini?
Nakumbuka.
Okay. Wewe ulimwambiaje?
Kikubwa tu nilikuwa nasema kwamba ni mwanzo wa mwisho wa Putin. Ni kwanza vitu vyote tunavyoongea hapa, mimi ndugu yangu Sma na Sky, ni maoni yetu binafsi.
Yeah.
Lakini pia kwa sababu tunapenda mambo ya siasa za ukanda, geopolitics na kadhalika. Nilimwambia Sma ndugu yangu kwamba ni mwanzo wa mwisho wa Putin. It's the beginning of the end of Vladimir Putin, ambao watu wengi wameona ni kama ni one of the world's strong men ambao utawala wake umegubikwa na nguvu na kujikweza au kujipaint kama ni mtu fulani ambaye anaweza kutawala bila kupingwa na mtu yote yule.
Yeah.
Lakini tumeona vitu vingi vimetokea, of course tutaviongelea, lakini narudia point yangu ni ile ile.
Bado msimamo wako ni ule ule.
Ni mwanzo wa mwisho wa Vladimir Putin. Hamna mtu duniani ambaye kashawahi kuipinga dunia nzima. Ikiwepo kina Adolf Louis Hitler walishindwa, kina Mussolini, akina wengi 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 ambao hatuwezi tukawamaliza. Lakini huwezi, A ni A, B ni B, na kweli ni kweli.
Okay, sawa. Well, so tuanzie na vitu latest kabisa. Nadhani kikubwa kabisa ambacho pengine kwa wale ambao wanakusupport wewe wanaweza wakasema labda kwa point kama hii, kile kilichotokea juzi, uasi wa WAGNER, jeshi ambalo Urusi alikuwa analitumia kama mercenaries, wanajeshi wa kulipiwa kampuni ambayo ilikuwa mstari wa mbele Ukraine kupigana na wenza kupigana na Ukraine, si ndio? Ambapo tukaona Prigozhin akataka kufanya kitu ambacho kingekuwa ni balaa kabisa. Tuanzie na hapo. Uasi wa jeshi la Wagner kilichotokea, kwa sababu hakikuendelea, mutiny ambayo ilikaa kwa muda mfupi sana. Jimmy, Urusi imeathirika vipi kwa kilichotokea Wagner kutaka kuchomoa betri?
Kwanza kabisa utawala wa Kirusi ambao ni Vladimir Putin siku zote ameamini katika the criminal underworld, ni kutumia watu ambao kwenye utawala wake watamfavor kwa namna moja ama nyingine, hasa wahalifu wa zamani kama alivyokuwa Yevgeny Prigozhin, ambaye yeye tu binafsi ana kesi za wizi na nini na kadhalika, ambaye ndio amekuwa akiliongoza ile kundi la Wagner.
Inatamkwa Wagner.
Wagner, kwa sababu hii Wagner imetokana na neno la Richard Wagner.
Okay.
Huyu ni mtunzi wa Kijerumani na alikuwa ni mpenzi wa Adolf Hitler. Hitler alikuwa anampenda sana, ndio jina lilipotoka. So the W is V, it's Wagner.
Okay.
Kwa hiyo huyu mtu kaathiri vipi the battle lines au the front lines za Urusi? Vita yote duniani ni morali. Duniani kote vita ni morali. Cha kwanza hicho. Morali ikipungua kwa adui inampa advantage yule ambaye anahisi yuko sahihi. Mfano imempa morali kubwa sana Ukraine. Lakini pia Wagner ni kundi kubwa na lina mashiko. Ndio maana tofauti yake na kilichotokea Ukraine kwamba kipindi Warusi wameingia Ukraine, wananchi walichukua silaha na kuzuia the invasion of Ukraine. Lakini hatukuona hiyo kipindi huyu Wagner au Yevgeny anatoka Rostov Don, kama nimeipatia sehemu kuiita hivyo, kwenda Moscow.
Rostov on Don.
Rostov ndivyo. Wanatoka hapo kwenda Moscow, hamna watu waliokaa njiani, lakini ni maongezi ndio yalimaliza uasi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine imeathiri kwa sehemu kubwa morali ya jeshi, lakini pia human resource, kwa sababu hawa ni wanajeshi, rasilimali watu ambao wata advance kwenda kwenye vita. Kwa hiyo no matter how Urusi ita conceal athari hii au itaficha hii athari ya kwenye vita, itamwathiri au imemwathiri kwa sehemu kubwa sana, hasa kwa sehemu ya morali na rasilimali watu.
Isma, kitu kama hiki kilikuwa ni surprise ama kilitarajiwa Wagner kama ambavyo inatakiwa kutamkwa kutokea kitu kama hiki kwa Urusi? Ilikuwa ni shocking ama ni kitu ambacho pengine watu walikuwa na hisi lazima kitakuja kutokea?
Sawa. Kwanza naomba nirudi nyuma kidogo. Maana tulivyofungua tukarudi katika kauli yangu ya mwisho kwamba vita vitachukua, nilisema na baki kwa msimamo huo kwamba vita vitachukua mwezi mmoja.
Yeah.
Naomba nieleweshe kitu kimoja. Mrusi anapigana Ukraine, lakini hapigani na Ukraine. Umeelewa? So far Ukraine amepewa zaidi ya $200 billion worth of aids. Sawa. Ingekuwa Mrusi anapigana yeye na Ukraine, vita ingekuwa vimeisha ndani ya mwezi mmoja. Sawa, naomba niishie hapo. Turudi kwenye swali lako, Wagner au Wagner? And actually katika utafiti wangu unaonyesha kwamba unaweza ukapronounce vyote, Wagner au Wagner, kwa sababu Ujerumani ni kama Wahindi vile vile, kuna baadhi ya matamshi herufi hawezi kuzitamka, so wanatamka kama Wagner, lakini a lot of modern people wanaitamka kama Wagner.
Okay. Wagner.
So both are correct.
Okay.
Unajua sometimes inawezekana kwamba wote wawili mko sawa, sio lazima mmoja akiwa sahihi mmoja awe ana makosa.
Wanasema tomato na tomato.
Yes, wora na woa, umeona?
Vyovyote utakavyotamka.
Yes.
Okay.
So kwenye swali, je, ilitegemea?
Kwanza kabla hujajibu je, ilitarajiwa kitu kama hicho kutokea? Naomba ujibu la hivyo hivyo. Urusi imeteteleka, imeathirika vipi na huu uasi wa Wagner?
Sawa.
Na je, kweli au hamna hasara yoyote?
Sawa. So mimi nadhani kwa wanafuse ambao wananifuatilia na wengi, mimi ni mtu ambao napenda kuingia in details. Ili kuepusha kurefusha haya makala, ndaambia watu ambao wanataka kuingia in details, kuna makala ambayo nimeshayatoa yako Simulizi na Sauti kuhusu Wagner na part 4.
Tayari zipo, ila kwa ufupi, kwanza, was it a surprise? Yes, it was a surprise. Secondly, imeathiri vipi? Haijaathiri. And actually naweza nikasema kwa mtazamo wangu mimi na baadhi ya specialist analyst na hao wote ambao naongelea ni former CIAs ambao wamespecialize kwenye Urusi na historia yake, ni kwamba kuna baadhi ya mutiny ambazo huwa zinamdhoofisha mlengwa, iwe ni rais, iwe ni mfalme au nini. Kuna baadhi ya mutinies ambazo huwa baada ya pale mlengwa anatoka akiwa imara zaidi, na niligusia hapo kipindi cha nyuma, kuna Charles de Gaulle, sawa, kipindi cha nyuma mwaka 1990 kabla ya 91, fall of Soviet Union, Gorbachev the same thing, kulikuwa kuna mutiny ya kijeshi which was way more serious, akatoka pale akiwa na hali ambayo ni bora zaidi. Erdogan mwaka 2016 jeshi lake lilivyojaribu kumpindua akatoka yuko way stronger. So sio kila mutiny inamdhoofisha muhusika, ila sasa nimeelezea in details, ile haikuwa mutiny wala haikuwa mapinduzi, na nikaelewesha ilikuwa kuna mapinduzi, kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa vinatakiwa vifanyike. Kwanza, wanaofanya mutiny huwa wanafunga njia zote zinazotakiwa kuingia nje na ndani ya nchi au mkoa waliochukua. Cha pili, huwa wanateka vyombo vya habari, TV na television, ili waweze kucontrol narrative kinachoendelea. Cha tatu, huwa kuna kitu kinaitwa curfew au martial law, kwamba watu wote hamruhusiwi kutembea, wote mnatakiwa mkae ndani. Mji mzima, nchi nzima inazungukwa na wanajeshi, kila mtu anatakiwa ukae ndani. Kingine ni kwamba mawasiliano ya kiraia yote huwa yanazimwa. Hizo ni vigezo ambavyo vya mutiny vyote havikuwepo katika zoezi au tukio lililotokea la Wagner. Na watu ambao wanafuatilia Rostov-on-Don ambayo ni bezi kubwa sana ya kijeshi ya Urusi, kwa sababu ile ndio inaitwa Forward Operating Base, ndio base ambayo ina control vita vyote vya Ukraine ambavyo ndo alianzia pale na akasema ameviteka. Kuna video inaonyesha yuko yeye Prigozhin na mkuu wa kambi ile kakaa na makamanda wengine wamekaa, unaona kama tulivyokaa hivi tunapiga story, something which is totally different, yani haiendani na mutiny. So tukiingia kwenye was it a mutiny, nasema it was not a mutiny. Yeye alisema kwamba tunaenda Moscow kwenda kupeleka malalamiko yetu. Ndio maana njia yote aliyoenda kule hakushambuliwa. Na actually baada ya kufanya research, kuna research ilionyeshwa kwamba baadhi ya wanajeshi wa Wagner walishambuliwa na mmoja wa viongozi wa Air Force ambaye yeye ndo alitoa order, order haikutoka juu, na ndo akajibu pale, na ndo tukio pekee ambalo la kujibizana ilikuwa ni kati ya helikopta kama tatu na ndege ya kuongoza mashambulizi ya kivita. At the end of the day imeisha within 24 hours. Sawa, yameisha. Mpaka sasa hivi Prigozhin, taarifa ambazo ziko up to date, amekutana na Putin kwa zaidi ya masaa 3. Alikuwa yuko yeye pamoja na makamanda wake 17. Sawa. So was it a mutiny? Mimi nasema haikuwa mutiny. Yani kuna a lot of details ambazo so far haziko wazi, lakini there's a very big possibility ya kuwa ni stunt, ni kitu ambacho Putin kakipanga. End game so far haijulikani. What's the end game haijulikani, lakini
Do you think kwamba Putin ana mkono wake kwenye hicho kilichotokea, kwamba ni stunt kama anavyosema?
Kwanza asante Sma, umeelezea vizuri. Kwanza ule ni uasi. Uasi unaanza na nia, sio ngumi, sio nini. Uasi unaanza na nia. Ukisikia mtu ameasi, nia yake ni ovu dhidi ya serikali. Cha kwanza. Cha pili, Putin, Vladimir Putin toka amekuwa waziri mkuu lakini pia rais kuanzia mwaka 99 mpaka leo. Of course 2008 alitoka akaingia tena 2012. Watu wote waliowahi kuwa openly criticizing Putin wameuawa au wamepotea. Sawa, tukaanza na Sergei, kuna mtu anaitwa Otik, kuna mtu anaitwa Yuri. Hao wote walikuwa ni wabunge ambao kuna kitu kinaitwa Duma, Urusi, ambacho ni moja ya chemba ya bunge la Urusi, ni chemba ya chini ya bunge la Urusi. Hawa walikuwa ni wabunge ambao walichukulia jukumu la kufanya uchunguzi wa mabomu ya 99 ambao wanaamini wao ilikuwa ni stunt ya Putin kumpa nguvu, cause hakuwa na umaarufu wa kisiasa, walikufa wote. Kuna mtu anaitwa Anna Stepanova. Huyu ni mwandishi wa habari, 2006 aliuawa. Kuna kesi maarufu kabisa ya mtu anaitwa Alexander Litvinenko, aliuawa 2006 Britain. Lakini pia kuna mtu anaitwa Boris Berezovsky, ni tajiri mkubwa. Huyu ni one of the Russian oligarchy. Oligarchy ni wale watu ambao walijipatia fedha nyingi sana kutokana na ubinafsishaji wa sekta nyingi Urusi kipindi cha kufall kwa the Soviet Union. Alikimbia lakini aliuawa Uingereza. Kuna Mikhail Khodorkovsky ambaye naye alikimbia. Hamna, kuna mtu anaitwa Boris Nemtsov, kama nimepatia jina lake la pili, aliuawa 2015. Kremlin hapa kuna daraja, akauawa hapo yeye mchumba wake akabaki. Hii ndio siku zote imekuwa ni mwisho wa watu ambao wana openly criticize Putin, ambao wanampinga Putin hadharani. Lakini pia kuna Alex Navalny aliwekewa sumu, amefungwa sasa hivi. Kwa watu wote, mtu mmoja tu ni mtu mmoja, Yevgeny Prigozhin ndio yuko nje, na ndio mtu ambaye zile charge zake za uhaini au yale mashtaka yake ya uhaini yamekuwa dropped out. Sawa. Je, mtu ambaye amejipaint siku zote kama Vladimir Putin yuko tayari mtu wa namna hii afanye stunt kubwa namna hii ambayo itampa a double standard duniani kwamba bana Putin ukimchezea huishi salama, amruhusu mtu abaki wazi. It is one point, either huyu mtu ana nguvu kubwa ambayo Putin pia anaihofia, au ni mtu ambaye akimdhuru yeye kuna repercussion, kwa sababu it's a war machine aliyoicreate yeye, ni silaha ya kivita aliyoitengeneza yeye. Kwa anaamini huyu mtu bado ana sehemu kubwa kwenye advancement yake ya kwenye hii vita ya Russia na Ukraine. Kwa mimi siamini kama ni stunt. Cha pili, ukifuatilia kwa ukaribu sana Yevgeny Prigozhin, watu wengi hawamjui, wamemjua juzi, lakini ni mtu ambaye kuanzia miaka 80 na 70 amekuwa na kesi kibao na shaka jela kutoka 81 mpaka 90 kwa kesi za wizi, unyang'anyi wa kutumia silaha na kuhusisha vijana kwenye magenge ya uhalifu. Ni shughuli zake. He was a criminal. Huyu Yevgeny kazaliwa St Petersburg, ni mji ule ule aliyezaliwa na kukulia Putin, ni mji wa Putin. Kwa hiyo Putin na Yevgeny ni homeboys. Sawa. Lakini pia mara ya kwanza Putin anakutana na Yevgeny ni kipindi hicho kulikuwa kuna kampuni ya Spectrum, ndio kampuni ya kwanza kuweka mchezo wa bahati nasibu St Petersburg. Kipindi hicho Putin, kwa sababu alikuwa anafanya kazi na karibu na meya wa St Petersburg Anatoly Sobchak, alikuwa ni mwangalizi kwa Kiingereza wanasema he was the chairman of the supervisory board of the hii michezo ya bahati nasibu. Alikuwa ni mwenyekiti wa tume inayoangalia hii michezo ya bahati nasibu. Ndio mara ya kwanza kipindi huyu yuko kampuni ya Spectrum ndio amekutana na Putin. Lakini pia Yevgeny alikuwa anajitafuta, akafanya kazi nyingi nyingi makampuni kibao, mwisho wa siku akaangukia kwenye migahawa, ambapo moja ya mgahawa maarufu unaitwa The New Island, ambao alikuwa yeye na rafiki zake, kamlisha Putin, kamlisha Bush, kamlisha Jacques, alikuwa ni rais wa Jacques Chirac ambaye ni rais wa Ufaransa kipindi hicho.
Jacques Chirac wa Ufaransa,
Kwa hiyo Putin has seen this man anavyojitafuta na amemuona na kumpenda na kuona ni mtu sahihi kwenye kumtumia kama silaha ya vita. Private military company hairuhusiwi Urusi, jeshi binafsi haliruhusiwi, lakini walimruhusu mtu awepo kwa sababu kawasaidia sehemu nyingi, kawasaidia wapi Crimea, Donbas kawasaidia, anasaidia yale matakwa ya Urusi nchi nyingine kama Libya, Central African Republic, Venezuela, sawa, Syria, hapa Sudan.
Syria.
Kwa hiyo sio mtu mdogo unavyomfikiria. Na huyu mtu na accusations za Yevgeny, anamlaumu waziri wa usalama ambao ni Sergei Shoigu, anamwaziri kwamba yuko corrupt, hawapewi silaha, hawapewi ammunition, hawapewi nini. Kwa hiyo yeye anaongoza vita akiwa nyumbani, sisi tuko huku mbele, kwani vitu haviji. Kwa hiyo sio stand, ni mtu ambaye ana uchungu, kapoteza watu. Na kumbuka kwamba huyu mtu watu wake wengi ni inmates, ni watu waliotoka jela, ni watu ambao hawana full training ya kijeshi. Kwa hiyo wako prone zaidi kuuawa, tena kama hawana silaha Wako sehemu mbaya. Kwa hiyo I will never believe kwamba it's a stunt, kwa sababu matukio yake yote na matendo yake yanaashiria uchungu wa mtu ambaye yuko field, hajaliwi na watu, of course kama ni kama kinachoendelea na hapa wapi, hapa Sudan. Hemeti ambaye ni generali anayeliongoza Rapid Support Forces na Burhani general ambaye ni wa serikali, huyu anaamini kwamba wewe Hemeti ni muuni tu, sio mwanajeshi wewe. Wewe umekaa huko na vikundi vya Janjaweed, waasi, mmeunda kikundi chenu, mna watu wengi sasa hivi mnataka muwe tuna recognize hivyo. Kwa hiyo huku kuna maumivu, huku kunaona kama bana wewe umefuta vipi PhD yako? Mbona sisi tumesoma tumepata, afu umepata tu from nowhere. Sio kama unanielewa.
Yeah.
Hicho ndio kina. Kwa hiyo siku zote hamna sehemu duniani ambapo kumekuwa na vyombo viwili vya kiusalama vyenye nguvu ya kijeshi vikaelewana. Haijawahi kutokea. Haya ni matokeo ya Sudan, wamemtoa Al-Bashir 2019, na hii ndio inamcost Putin. Putin sasa hivi anaangalia ni namna gani alitulize hili, kwa sababu watu wote wataalamu wa siasa wameuliza huyu mtu kaomba exile, kaomba hifadhi au amepewa hifadhi Belarus. Belarus, Alexander Lukashenko ni best wa Putin. Sawa, ni ndio the longest serving European president toka 94. Tunamwamini vipi? Tunamwamini vipi? Kwa hiyo kama paka leo Yevgeny yuko hai, na tunaamini kwa sababu amekuwa na maongezi na Putin currently. Sawa, kama yuko hai, it's either ni hofu ya Putin ya kumdhuru au Putin bado anamhitaji kwenye mpango wake wa kivita. So it's not a stunt to me.
Point kwa ufupi na kutupia hilo swali, alichomaanisha Jimmy ni kwamba Putin anamgwaya Yevgeny, ni kweli?
Kuna kitu ambacho amekisema which is true. Kuna baadhi ya wapinzani wa Putin ambao wa waziwazi, aidha wako jela, waliopigwa sumu, waliokufa. Sawa. What do you take that from that? Ni kwamba Lao Prigozhin angekuwa kiuhalisia ameasi like kiuhakika kabisa, sasa hivi angekuwa yuko amekufa. Kwa sababu ndege iliyotoka kuonesha kwamba ndege yake private iliyotoka kutoka Urusi kwenda Belarus afu ikarudi.
Belarus.
In reality, kwanza ngoja nikwambie kitu kabla sijaendelea. What we are talking about is open source intelligence. Hakuna mtu ambaye ana classified yani ya undani kabisa. Ni kwamba sisi tunajiongeza, tunachukua huku na huku. So taarifa ambazo ziko nje na ambazo mimi naweza nikasema zina uhakika kwamba hakwenda Belarus, bado yuko pale pale, yuko Urusi. Cha pili, jeshi la Urusi lina zaidi ya wanajeshi milioni 1. Sawa. Prigozhin sasa hivi amebakia na 25,000. Kati ya 25,000 walioenda naye kwenye march kwenda waliokuwa wanaenda wapi? Moscow, ni kati ya 3,000 au 4,000. Sawa. Hao ndo walituchukulia, yani wanapenda mimi uzuri ni kwamba haya makala nimeshaongelea in detail. Sasa sitaki kurudia, lakini tuyachukulie kwa sura yake jinsi ilivyo kwamba Prigozhin labda aliasi. Sawa. Kwa hiyo katika wanajeshi wake aliowaambia waliomsupport ni kati ya 3,000 au 4,000. Sawa. Taarifa ambazo research inaonyesha kwamba kulikuwa kuna wanajeshi zaidi ya 2500 special forces Spetsnaz wanawasubiri njiani. Hamza Kadyrov alikuwa ameleta wanajeshi wake, ashapigiwa simu amekuja na wanajeshi 10,000 wa Chechnya. And kama unadhani Wagner ni wakali, I can tell you Chechnya ni wakali kushinda Wagner. Na hichi ni kitu watu hawajui. Wagner ana wanajeshi zaidi, ilifikia kipindi akafika 25,000. Kati ya hao asilimia kubwa karibia 30,000 ni inmates waliotoka gerezani. Wale tunaita cannon fodders, ni kama chambo. Walipewa training ya wiki 3. Wiki 3 doesn't make you a proper well trained soldier. Alivyokuwa anasema, mimi nakubaliana alivyosema Zelensky na hii uliposti kwamba ameua kati ya Wagner 21,000.
21,000.
It's true. It's true, nakubaliana. Kati ya 21 mpaka 30 waliouawa nani, lakini sio yani kwenye jeshi this is unachokifanya huwa unapeleka wale chambo wako, mgambo wako. Wale wanaitwa probing, wanaenda kuangalia mazingira yakoje. Wale hata wakifa hauna hasara nao. Wanajeshi kwa train Properly inachukua mwaka mpaka miaka 2 kuwa train properly. So hutotaka wanajeshi wako which are well trained uende ukawapoteze kirahisi. So asilimia kubwa waliokufa wale wa Wagner ni wale waliotoka gerezani, waliopewa training ya wiki 3. His best forces ni let's say ni kati ya 20 mpaka 25 elfu. Sio of course kuna ambao walikufa lakini sio. So waliomuunga mkono kwenye mutiny yake, tukisema ni mutiny, ni kati ya 3,000 au 5,000. I can tell you kama ndio kweli wangekuwa crushed within let's say sijui baadhi ya masaa, isingechukua nani 20,000. Kwa sababu I'm telling kulikuwa kuna Spetsnaz 2500, kulikuwa kuna wanajeshi wa Kirusi 10,000 nyuma wale 2500, na huku kulikuwa kuna Chechnyans 10,000. Those are 22,000 people against 3 or 4,000 people. Sawa? Numbers za yani hata whatever you think ni kwamba so ukisema yes, kusema anamgwaya nani amepata umaarufu?
Ukiendelea, endelea.
Prigozhin, sawa, na Warusi wanampenda, raia, sio military complex. Military complex hawampendi kwa sababu ya yale maneno maneno anayoyasema. And kwa hiyo hata kama nguvu aliyoipata haijatosha kuweza kumtingisha Putin. Umeelewa? Ni ndogo sana, ni kiasi cha kwenda na alitegemea, tuchukulie, nasema tuchukulie tena kwamba ilikuwa ni uasi. Ili uasi upatikane, unatakiwa upate support ya watu wa jeshini wa kusupport ili uangushe serikali. Unatakiwa upate support ya watu wa usalama wa taifa, kitu ambacho haki. Naomba niulize kama kuna kiongozi yoyote mmesikia kwenye media yoyote, either wa jeshini au wa usalama au yoyote ambaye alishirikiana naye? Hakuna hata mmoja. Ni yeye na wanajeshi wake ambao. So kitendo cha kusema Putin anamgwaya, that's, yani ninaweza nikasema affirmative, sio kweli.
Jimmy.
Kwanza nataka ni kaongea vizuri. When you compare numbers, you'll always think Russia is very strong kuliko mtu yote, na ndio kitu ambacho kimetuleta hapa siku 500. We compared numbers February mwaka jana, tukasema vita itaisha mwezi na haijaisha, iko mpaka leo. Cha pili, Kagame kipindi anachukua nchi 94 Rwanda alikuwa na jeshi dogo sana, sawa. Vita ya Uganda na Tanzania, kikosi cha Uganda au watu ambao walihusika, active personnel wa Uganda ni watu 20,000, ndio vita ilikuwa. Kwa hiyo to my point of view, kwa sasa hivi dunia ya sasa hivi hatuangalii sana numbers, kwa sababu kuna watu wana namba nzuri, lakini kwenye top 5 kwenye army huwezi kuwakuta wapo watu hao. Tunaangalia teknolojia, strategy za makamanda na sababu nyingine nyingine. So kwa kuangalia namba mimi sina nanili. Na kitu kingine tumeona waasi wengi wadogo wamechukua nchi nyingi, yani watu wadogo wameanza moja mbili moja mbili. Hata watu waliochukua nchi na Fidel Castro primarily walikuwa ni maaskari 87 ndio walioanza kabla ya kufika sehemu inaitwa Sierra Maestra kukaa na kuweka kambi, wanakijiji kuja, watu wa awali kabisa walikuwa ni watu 87. Kwa numbers kwangu sio issue as long as you have a nice strategy. Cha pili, Yevgeny, unapoongelea uasi, mtu haasi kwa sababu ana watu wengi, mtu anaasi kwa sababu ana influence, ushawishi. Kama watu watakusikiliza, sawa, kama watu watakusikiliza na watachukua neno lako kama ni neno la mwisho, hiyo ni hatari sana. Kitu cha pili, uasi wa juzi ulikuwa ni dhidi ya makamanda wa juu wa jeshi la Urusi, ambao sitegemei kama kuna kamanda mmoja ambaye angemsupport Yevgeny. Cha kwanza. Cha pili, watu ambao kwenye Putin's inner circle tunapenda kuwaita Siloviski au Siloviki, ni watu wale ambao wako kwenye serikali na wamepewa mamlaka kutumia nguvu dhidi ya wananchi kama kuna kitu ambacho wanahisi kwamba kitadhuru uongozi au serikali kwa ujumla. The inner circle of Putin, Yevgeny yumo. Wale watu wa ndani, Yevgeny yumo. Lakini pia kuna mtu anaitwa Victor Zolotov. Huyu ni mtu ni director wa National Guard. Ni mtu wa kwanza na wa awali kupata habari za haya maasi. Putin yuko kwenye dilemma. Huyu mtu amepataje taarifa? Was he involved at one point? Au ni hearsay tu alijua na yeye? Lakini mtu pia akakaa na Putin muda mrefu sana. Kwa hiyo The inner part of everything hatuwezi tukafahamu kwa sababu we all get information from third parties, lakini as long as Yevgeny yupo na Putin anaruhusu kukaa naye meza moja kuongea, ni watu watatu tu walishawahi kumarch kwenda Moscow. Watu hao watatu, Napoleon Bonaparte, Adolf Louis Hitler na Yevgeny, mtu watatu. Kwa hiyo sio mtu mnyonge kama tunavyohisi, au sio mtu mwenye uchache kama tunavyohisi. As long as ameaminiwa na rais wa nchi kuanzisha kampuni ambayo ni binafsi ya mercenaries, huyu mtu ana vitu vingi, na sidhani kama ni kwenye military tu, ana mambo kibao ya nchi anafahamu kwa utakatishaji fedha, activities za black market zote za nchi. Hivi vitu vyote PMC inafanya, kwa sababu Wagner haifanyi tu issue za kivita, kuna biashara nyingi zinafanya. Even in Africa wanakuja wana provide muscles to the politician, wanawapa ulinzi wao, wanachukua resources. Kwa hiyo kuna vitu vingi, a lot of classified information huyu mtu anazo. Kwa hiyo kuna ile ya field kwamba ana askari 50,000, ana askari 10,000, ana askari wangapi, lakini kuna a lot of intel anayo mtu huyu. Kuna taarifa nyingi ambazo anazo, ambapo leo hii upande wa pili wakimpata ni liability kwa nchi nyingine ambao ni Urusi, na ni faida kwa maadui.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.